Wa Chadema Moshi, mliona mkuona? Ilitokea nini? Muona mama eh? Rais alialikwa kuwa mgeni rasmi na akakubali.
Mwaka 2000 alianza kashikashi za kisiasa kama rais wa chuo kabla ya kuwa mwenyekiti wa UVCCM. Miaka yake ya kumbukumbu ilianza kukaririwa mwaka 1971 mpaka hii leo mwaka 2024 anapoandika historia nyingine katika kumbukumbu za makabrasha na vitabu vya kihistoria vya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, akiwa na umri wa miaka 52 tu, huku akitarajiwa kutimiza miaka 53 ifikapo Disemba mwaka huu. Safari yake ya utoto inaanzia jijini Mbeya mpaka wilaya ya Songea mkoa wa Ruvuma. Anaibuka kama mtu ambaye hakutarajiwa na kubisha hodi katika nyumba ya kupanga iliyotelekezwa na aliyekuwa mpangaji wa nyumba hiyo Daniel Chongolo aliyehama mwishoni mwa mwaka 2023. Huyu ni Dr. Emmanuel Nchimbi, mzaliwa wa Disemba 24 mwaka 1971 jijini Mbeya. Tarehe 15 Januari mwaka 2024, sauti ya Amiri Jeshi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan inasikika akimtaja Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Daniel Chongolo na kukamilisha idadi ya kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wa 13 hapa nchini Tanzania. Elimu yake ya msingi alianzia jijini Dar es Salaam katika shule ya msingi ya Oysterbay kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1986. Dr. Nchimbi alijiunga na elimu ya sekondari kwenye shule ya sekondari Uru kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1989 kidato cha kwanza hadi cha tatu. Alafu akahamia shule ya sekondari Sangu kukamilisha kidato cha nne mwaka 1989 hadi mwaka 1990.
Na vigezo vya tuzo mbalimbali katika nchi yetu katika fani hii, kwa sababu kila mtu akiwa anaweka utaratibu wake na vigezo vyake, mwisho wa siku kila mtu ataona hapo kuna upendeleo.
Dr. Nchimbi alisoma shule ya sekondari ya Forest Hill iliyopo jijini Mbeya, masomo ya kidato cha tano na cha sita mwaka 1991 hadi mwaka 1993. Alijiunga katika chuo cha IDM Mzumbe Morogoro na kuhitimu stashahada ya juu ya utawala mwaka 1994 hadi mwaka 1997. Wakati anahitimu IDM, pia alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM yani NEC, na mwaka uliofuata mwaka 1998 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Dr. Nchimbi amewahi kuajiriwa na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2003. Dr. Nchimbi alisoma shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka 2001 hadi mwaka 2003, umaridadi ukiwa katika masuala ya kibenki na fedha, kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mwaka 2003 hadi mwaka 2005 na mwaka 2008 hadi mwaka 2011 alisoma na kufanikiwa kuhitimu shahada ya uzamivu yaani PhD katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kama ilivyo ada, mwanamume anahitaji ubavu. Dr. Nchimbi amemuoa Bi Jeni na wana watoto watatu tu. Katika safari ya kutaka kuongoza zaidi jamii na taifa lake kwa ujumla, alijikita katika siasa na mara hii akichukua kinyang'anyiro cha mbio za ubunge baada ya kurudi nyumbani kwao Songea mjini kuanza harakati za ubunge tangu alipokuwa anaongoza UVCCM. Ilipotimu mwaka 2005 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi akakutana na Edson Mbogoro wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyekuwa mpinzani wake mkuu, na Dr. Nchimbi alisaidiwa na mtandao mkubwa wa CCM na kupata ushindi wa asilimia 67.6 dhidi ya asilimia 30.5 za Mbogoro. Mara tu baada ya kuulamba ubunge, Rais wa awamu ya nne wa wakati huo Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Ilikuwa ni Januari mwaka 2006. Alidumu kwenye wizara hiyo hadi Oktoba mwaka huo alipohamishiwa kwenye wizara ya kazi, ajira na vijana. Hapa pia alikuwa naibu waziri tangu Oktoba mwaka huo hadi Februari mwaka 2008, kisha wizara ya ulinzi na kujenga taifa ambapo pia alikuwa naibu waziri hadi Novemba mwaka 2010. Katika sarakasi za uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Dr. Nchimbi alijitosa tena jimbo la Songea mjini Kampeni za mwaka huo zilimnyima usingizi, pamoja na kuwa chama chake kilikuwa kimechukua asilimia zaidi ya 90 ya vijiji, vitongoji na mitaa mwaka 2009. Kama kawaida, alipambana tena na Mbogoro wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kumshinda kwa mara ya pili, japo safari hii Dr. Nchimbi alipoteza takriban ushindi wa asilimia 10 ukilinganisha na mwaka 2005. Katika uchaguzi huo alipata asilimia 59.9 dhidi ya asilimia 37.8 za Mbogoro.
CCM oye! Tunataka kuwaambia bila kigugumizi, tunahitaji rais mwenye uwezo wa kufanya kazi. Tunahitaji rais mwenye kutimiza ahadi zake. Tunahitaji rais mwenye mapenzi na wananchi wake. Tunahitaji rais aliyejitolea na yuko tayari kutumikia.
Upandaji vyeo wa Nchimbi uliendelea kama kuibuka kwa uyoga vile. Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimpa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo akiwa waziri kamili. Alidumu hapo hadi Mei mwaka 2012 alipohamishiwa Wizara ya Mambo ya Ndani kabla ya kujiuzuru mwaka 2013 Disemba. Pamoja na kuhudumu katika nafasi mbalimbali kabla ya kujiuzuru nafasi yake na kuendelea na shughuli zingine za kulijenga taifa, mwaka 2016 Dr. Nchimbi aliteuliwa na aliyekuwa rais wa wakati huo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil hadi mwaka 2021 na baadaye mwaka 2022 baada ya mwenda zake kupotea katika uso wa ulimwengu, aliyekuwa mama na makamu wa rais wa wakati huo akatwaa unahodha na kuwa rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akamteua tena kuhudumu kama balozi wa Tanzania nchini Misri hadi mwaka 2023. Mzee John Nchimbi ndiye mzazi halisi wa Dr. Emmanuel Nchimbi kutoka wilaya ya Songea. Alikuwa askari mstaafu wa jeshi la polisi na wakati anastaafu alikuwa kamishna msaidizi wa polisi yaani ASP na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Mzee Nchimbi pia amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC kwa vipindi viwili kupitia kundi la majeshi na baadaye katibu wa CCM wa mkoa. Alikoma kushiriki masuala ya kisiasa pale ambapo mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa mwaka 1992. Na huyu ni Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM.